Mwenyezi Mungu, kwa sifa na shukurani tuko tena mbele zako jioni leo. Tunaomba tunyenyekee tena kwenye uwepo wako, tuite neema yako kuweko pamoja nasi katika jioni leo tunaposikia neno lako. Mioyo yetu na masikio yetu ya ndani yafunguke, tupokee kile unachokisema katikati ya maisha yetu. Baba uliye mwema, tusaidie ili ya kwamba tufahamu yale yatokayo kwako, yale uyanenayo na maisha yetu, yale ufundishayo mioyo yetu. Baba, nasema asante na kushukuru, nikiamini utanitumia na ndugu zangu watapokea katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Nina mwendelezo wa somo niliokuwa nafundisha, japokuwa tunakosa muda wa maendelezo wa moja kwa moja kwa sababu tunapata ratiba zingine zinakuwepo katikati, lakini nina mwendelezo wa somo ambalo nimekuwa nalifundisha kwa miezi iliyotangulia kama miwili hivi, na naendelea kulifundisha tena mpaka tutakapo kuwa tumemaliza. Linasema mtaifahamu kweli, na chimbuko lake au mistari tunayoisimamia ni maneno aliyosema Yesu katika Yohana sura ya 8 na mstari wa 32. Yohana sura ya 8 na mstari wa 32 unasema kwamba nisome, nianzie 31 na 32. Unasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Bwana wetu Yesu asifiwe. Yesu anazungumza na kundi la watu maalum. Kwanza limetaja ni Wayahudi, si mchanganyiko wa watu mbalimbali wa mataifa na Wayahudi, lakini ni watu ambao ni kundi ambalo wote ni Wayahudi. Lakini sifa nyingine iliyomfanya kasema nao maneno hayo ni kwa sababu ni Wayahudi waliosema wanamwamini Yesu, kwa sababu kulikuwa na Wayahudi wengi wasiomwamini Yesu na wasiomkubali Yesu. Hayo maneno hayakuwalenga wasiomkubali Yesu, ni maneno yaliyowalenga wanaomkubali Yesu, Wayahudi lakini wanaomkubali Yesu, wanaomwamini Yesu. Akawaambia kuniamini ni hatua ya kwanza. Kwa maneno mengine anawaambia kuniamini, kusema mna imani kwangu ni hatua ya kwanza. Hatua ya maana na ya muhimu sana ni kufanyika wanafunzi wangu. Na wanafunzi katika muktadha wa kibiblia si wanafunzi kama tunavyowafahamu wanachuo wa chuo cha Biblia au wanachuo wa chuo kingine chochote au wanafunzi wa shule fulani. Wanafunzi kwa maana ya kuwa wafuasi, wanafunzi ambao tafsiri yake ya wanafunzi wao ni ufuasi, watu wanaomfuata Yesu. Na ufuasi ni maisha.
Watu ambao wamesema sisi tunakuamini, Yesu akafundisha tafsiri ya kumwamini Yesu ni kuwa mfuasi wa Yesu. Na kuwa mfuasi wa Yesu ni kuwa mtu ambaye unafuatisha maisha yake, unaweza ukaishi maisha yanayofanana na ya kwake, yani yanayoiga maisha ya kwake. Kuwa mfuasi si kuwa mwanafunzi wa kawaida. Kuwa mfuasi ni mtu ambaye anachukua maisha ya yule ambaye anataka kumfuata, anayafanya na yeye yawe ndiyo maisha yake. Ndio wanafunzi ambao umeongelewa hapa. Wanafunzi umeongelea katika muktadha wa ufuasi. Ufuasi kwa maana ya kumfanya mtu huyu na mimi tufanane, ni jitahidi kuiga alivyo, kufanya anavyofanya, kufikiri anavyofikiri, kupenda anavyopenda, kwenda anakokwenda, kuongea anavyoongea na kadhalika. Ndiyo ufuasi Yesu aliyokuwa na usemea hapa. Akawaambia hivi, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sikia, wao walisema neno au walikuwa wameonyesha au walisema sijui, lakini wametambulikana kama wamwaminio. Labda walisema sisi tunakubaliana na mafundisho yako, sisi tunaamini ndiye Masihi aliyetabiriwa. Nadhani walikuwa wamesema hivyo. Haleluya. Nadhani walikuwa wamesema sisi tunakupokea au tunakutambua kama yule Masihi aliyetabiriwa na manabii, na neno lako tunaliamini. Sasa Yesu akawaambia, hapo ndio mmeanza. Huo ni mwanzo, hiyo ni hatua ya kwanza. Mkitaka sasa tuende pamoja vizuri na kuniamini kwenu kuwe na maana kubwa au kuwe na matunda, amueni si kuniamini tu, lakini kuweni wanafunzi wangu. Haleluya. Msiwe wanaosema tunakuamini wewe ni Masihi tu peke yake, lakini sasa kwa kuwa mmesema mnaniamini mimi ni Masihi, anzeni sasa kuishi maisha ya watu ambao ni wanafunzi wangu. Na wanafunzi maana yake ufuasi, na ufuasi maana yake kuwa kama yeye. Kuwa mfuasi wa mtu ni kufanya kila namna inayokuwezesha kuwa kama yeye, ndio ufuasi. Haleluya. Kwa hiyo ndicho Yesu alichowaambia, na akawaambia njia itakayowezesha kuwa wanafunzi wangu, au kwa maneno mengine kuwa kama mimi, kaeni katika neno langu. Haleluya, haleluya. Mkitaka kuwa kama mimi, kaeni katika neno langu. Mkikaa katika neno langu, mmekuwa kama mimi kweli kweli. Hapo nimenyambulisha neno wanafunzi wangu kweli kweli. Tafsiri yake nyingine au lugha yake nyingine ni kuwa kama. Mkikaa katika neno langu, mtakuwa kama mimi kweli kweli, mtafanana na mimi kweli kweli. Mkikaa katika neno langu, mtafanana na mimi kweli kweli. Mtaongea kama mimi, mtafikiri kama mimi, mtakuwa na upendo kama mimi, mtajitoa kwa ajili ya watu wengine kama mimi, mtampenda Baba kama mimi na mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu neno langu ndiyo mimi.
Neno la Mungu ndiyo Mungu. Mungu na neno lake hawatofautiani. Ukitaka kumwona Mungu, njia ya kwanza na nyepesi sana ya kumwona Mungu anafananaje, unamwona kwenye neno lake. Neno la Mungu linamfunua Mungu. Neno la Mungu linafunua sura halisi ya Mungu. Neno la Mungu linafunua tabia halisi ya Mungu. Haleluya. Kwa akasema kupitia hilo sasa mtaifahamu kweli. Kweli sasa siwezi kurudi. Nimezungumza miezi miwili iliyopita kabla ya hizi semina zilizopita hapo katikati, nimezungumza neno kweli kwa muda mrefu. Kwa sasa naamini mnafahamu kweli, isipokuwa watu wachache walioingia hapa katikati. Vinginevyo ni kweli, nimesema kweli, nimefundisha kweli ni kitu gani, nimekifafanua katika vina vya ndani sana. Ukisema kweli ni kitu gani, nimesema sana na siwezi kurudi tena huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi niliyosema na iliyonipelekea kufundisha neno hili ni kwa sababu dunia ya sasa ambamo ndani mwake limo kanisa la sasa imefunikwa na nguvu ya kitu kinaitwa uongo. Na kanisa wakati mwingine limejikuta katika baadhi ya maeneo yake ya maisha ya kanisa limeishi katika uongo likidhani ndiyo kweli. Na wakati mwingine kundi moja la kanisa limenyoshea kidole kundi lingine la kanisa likiliambia, wewe unaishi katika uongo, ila mimi ndo naishi katika kweli. Lakini ukienda kwenye tafsiri halisi za kweli ni nini, unagundua hata anayemwambia mwenzake anaishi katika uongo, ile wazo tu la kumfanya hivyo na yeye linamuingiza kwenye uongo. Utagundua kuna vitu vingine vinamfanya na yeye anakuwa kama ndiye mwongo. Haleluya, haleluya. Kwa nikasema uongo nao ni jambo linahitaji kuchambuliwa sana. Si jambo unaanza kusema moja kwa moja uongo ni huu. Uongo ni mwingi, uongo ni wa aina nyingi. Unatoka katika ngazi moja ya uongo kwenda ngazi nyingine ya uongo, katika sura fulani ya uongo kwenda hadi sura zingine za uongo. Uongo si jambo moja. Uongo si maneno ambayo mtu amesema yasiyo ya kweli, lakini uongo unaweza kuwa tabia. Tabia ya mtu inaweza ndio uongo wenyewe. Haleluya. Tabia isipopatana neno la Mungu, mtu huyo anaishi katika uongo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa uongo ni jambo pana, na ndio nimesema nitaanza kufundisha sasa. Nimeshafundisha kwa kiwango cha kutosha kuhusu kweli ni nini. Sasa nataka kufundisha uongo ni nini. Na nikasema ni lazima kwanza kujua kweli kabla hatujaongea uongo, kwa sababu huwezi kusema kitu hiki si kweli kama huna uwezo kusema cha kweli ni kipi. Huwezi kusema mtu huyu ni mtumishi wa kweli kama huwezi mtumishi huyu ni mtumishi wa uongo kama huwezi kusema wa kweli ni yupi. Wa kweli anapaswa kuwa yupi ili tuseme huyu ni mwongo au ni wa uongo. Huwezi kusema imani hii ni ya uongo kama huwezi kusema iliyopaswa kuwa ya kweli inafananaje. Tunakwenda pamoja. Huwezi kusema nabii huyu ni wa uongo kama huwezi kusema wa kweli alipaswa kuwa wa namna gani. Huwezi kusema mchungaji huyu ni wa uongo kama huwezi kusema wa kweli anapaswa kuwa wa namna gani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ili uweze kutambua uongo, lazima kwanza ufahamu kweli. Na mara nyingine tumetumia nguvu nyingi kupigana na uongo huku hatujui kweli, tukajikuta na sisi tunafanya vita ambavyo navyo vimetuingiza kwenye uongo pia. Haleluya, haleluya! Kwa sababu hatujui kweli. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Nianze kwa kusema hivi, uongo au udanganyifu ni hali ambayo iliibuka kwa mara ya kwanza ndani ya malaika moja alikuwa anaitwa Lucifer. Haleluya. Yule malaika aliyekuwa anaitwa Lucifer ndiye ambaye alichipuza ndani yake jambo linaloitwa uongo. Na Lucifer yule, Biblia ikampa sifa nzuri inayomstahili, ikamwita mwongo tangu mwanzo na baba wa huo. Haleluya. Yeye ni mwongo tangu mwanzo, na si tu kwamba ni mwongo, lakini yeye ndiye baba wa uongo. Pale ndipo chimbuko la uongo wote lilipo, na uongo wake ulifanana hivi. Lucifer alichoweka moyoni mwake ni kwamba anaweza na yeye akainua kiti chake cha enzi kikapanda kikalingana na kiti cha Mwenyezi. Bwana Yesu asifiwe. Akania makuu kuliko inavyompasa kunia. Akania makuu kupita impasavyo kunia. Kitendo hicho peke yake cha kunia isivyompasa kunia, tayari hilo peke yake ameanza kuishi maisha ya uongo. Anaishi ndani ya uongo hata kabla hajatekeleza. Tayari maisha yake yenyewe yamekuwa maisha ya uongo. Haleluya, haleluya. Baadaye akaanza kuzungumza na malaika wenzake. Lugha aliyotumia, maneno aliyotumia hayakuandikwa, lakini inaonekana kuna maneno alizungumza yaliyowatumainisha, yaliyowaaminisha wale malaika wengine kwamba anachosema ndicho kweli. Haleluya. Alisemaje? Haikuandikwa. Alitumia lugha gani? Haikuandikwa. Lakini chochote alichokisema alifanikiwa kuwafanya idadi kubwa tu, wala si ndogo, ya malaika wakakubaliana kwamba anachosema ni kweli. Kwa hiyo kutokea hapo uongo ukaanza kuitwa kweli na kweli ikaanza kuitwa uongo. Kila alichosema Mungu, ile nafasi na madaraka aliyowapa Mungu wale malaika ikaanza kuonekana ndio udanganyifu. Sasa wanachotaka kupata ndicho kweli. Vyeo alivyowapa vikaanza kuonekana machoni pao ndio udanganyifu, ila kile ambacho Lusifa anawaeleza kwamba wanaweza kukipata kikaonekana ndicho kweli. Kutokea hapo ukweli kaanza kuwa inaonekana ndio uongo, halafu uongo ukaanza kuwa unaonekana ndio kweli, halafu harakati zikaanza. Sasa harakati zilipoanza, kanuni ya kimbingu inasema uongo siku zote unashindwa na kweli, na haki siku zote inashinda uovu. Uovu hauna nguvu mbele ya haki. Haki siku zote ina nguvu, na uovu siku zote utaanguka tu mbele ya haki. Haleluya! Kwa hiyo ikadhihirika, wakatolewa wote wao na bosi wao Lusifa, wakatolewa wakaenda hapo walipoenda, sijui palipokuwa panafananaje, kwa sababu ninaamini dunia si dunia si ulimwengu si nini, ilikuwaje miaka hiyo, sijui kama ilikuwa inafanana kama hii au vinginevyo, vyovyote ilivyokuwa inafanana, wakatupwa huko. Haleluya! Na wengine wakafungwa kabisa mahali panaitwa kuzimu, kaeni huko. Haleluya! Sasa baadaye kilichotokea huko walikotupwa nacho hatukijui kilichotokea, lakini kukatokea tu uharibifu. Baadaye Mungu akaamua kutengeneza kilichoharibika. Maandiko anasema nchi ikawa ukiwa tena utupu. Nini kilitokea kikaifanya ukiwa tena utupu? Na hapo awali kabla haijawa ukiwa na utupu ilikuwaje hatujui, lakini walipotupwa nadhani kuna kitu kilitokea kikaifanya dunia ikawa ukiwa tena utupu, na halafu ikawa giza. Giza. Wakati nafundisha kweli, nilifundisha kitu kinaitwa nuru. Haleluya! Nifundisha kitu kinaitwa nuru. Mungu wakati anafanya restoration au rejezo, kuvunja nguvu ya uongo ambao sifa yake inayotembea ndani ya uongo ni kitu kinachoitwa giza, na ndio maana ufalme ule unaitwa ufalme wa giza. Haleluya! Halafu Mungu Biblia inasema akasema iwe nuru katikati ya giza kubwa. Giza lilikuwa kubwa sana, sio giza hili linalosababishwa na usiku, kwa sababu wakati huo palikuwa hapajulikani mchana ni upi na usiku ni upi. Nyakati zote ilikuwa ni giza tu. Sema giza tu. Haleluya! Ilikuwa ni giza tu, hapakuwa na kitu kinaitwa mchana. Kwa hiyo ilikuwa haijulikani mchana na usiku, kwa sababu muda wote ilikuwa ni giza. Imeondoka mahali ambapo muda wote ni nuru, kwa sababu huko walikotoka mbinguni muda wote ni nuru, kwa sababu kule kinachotawala ni kweli. Kila mahali kweli inatawala wakati wote, mahali hapo ni nuru.
Na kila mahali ambapo uongo unatawala, wakati wote mahali hapo ni giza. Kwa mbinguni wakati wote ni nuru, na huko ambapo mfalme mwenyewe anaitwa mfalme wa giza na kutawala wakati wote ni giza. Kwa kukawa giza, Mungu akiwa anafanya restoration akaja kuondoa kwanza giza, akaleta Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, maandiko anasema akatamia juu ya vilindi vya maji. Wakati huo maji yenyewe na dunia yenyewe, dunia imemeza maji, maji yamemeza dunia yote, imemezwa ndani ya maji. Halafu maji yenyewe na dunia yake yote yamemezwa na giza. Haleluya! Maji yenyewe na dunia yenyewe yote kwa pamoja na anga lake lote yamemezwa na giza. Mungu akasema iwe nuru. Mara ghafla kukawa nuru. Si nuru kama hii tunayoiona kukicha, jua limechomoza kunakuwa nuru. Wakati huo hakuna jua. Sawa? Mungu hajaumba jua. Ni nuru isiyotokana na jua na ni giza pia lisilotokana na kutokuwepo kwa jua. Ni giza linalotokana na utawala wa shetani na ni nuru inayotokana na utawala wa Mungu. Ni nuru inayozaliwa kwenye uwepo wa Mungu na inafukuza giza linalotokana na uwepo wa shetani. Maana wakati ni nyakati ambazo hakuna giza linalotenganisha usiku giza na mchana nuru. Ni giza lipo kwa sababu kuna shetani, na ni nuru ipo kwa sababu kuna Mungu. Haleluya, haleluya. Baadaye Mungu sasa akakusudia sasa aanze kila kitu upya, kaanza kuumba hiki hiki hiki. Moja ya mambo alitangulia kuyasema, inasema akatenga nuru na giza, na hicho ndicho uti wa mgongo wa somo analofundisha la kufahamu kweli na kuitofautisha na uongo. Kutofautisha kweli na uongo ni sawasawa na kutenganisha nuru na giza. Wangapi wamenielewa mpaka pale? Wangapi wameelewa nilichosema? Somo hili agenda yake kubwa ni kutenganisha nuru na giza. Giza lifahamu eneo lake la kutawala na nuru ifahamu mahali pake pa kutawala. Maana kuna wakati tumeishi kama giza na nuru vinatawala pamoja. Kanisani humu humu giza linakuwa kama linataka kutawala na nuru linataka kutawala ndani ya kanisa humu humu. Mungu akasema nuru na giza vitengane, nuru na giza visiishi pamoja, nuru na giza visichangamane. Giza liwe na mahali pake na nuru iwe na mahali pake, vitengane. Na ndivyo kanisa la Mungu linavyotakiwa kuwa. Lazima nuru na giza vitengane, lazima nuru na giza vitengane. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu. Mungu akatenga nuru na giza, akasema giza litawale usiku, nuru litawale mchana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anapokuja duniani, Yohana anasema kulikuweko na nuru halisi amtiaye nuru.
Kila mtu, au amtiaye uzima kila mtu. Mungu aliposema iwepo nuru, kulikuwako na nuru halisi, si nuru ya jua, maana jua halikuwepo. Haleluya! Lakini kulikuwapo na nuru halisi. Ile nuru halisi ndiyo iliyokuja katika umbo la Yesu Kristo, ikaja duniani. Bahati mbaya, Yohana azidi kusema ulimwenguni watu wakapenda giza kuliko nuru. Nuru ilikuja ulimwenguni, watu wakapenda giza kuliko nuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tunatembea pamoja? Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyoanza. Alipokuja Mungu anafanya mambo yale yote, yule bwana wa giza, mkuu wa giza, mfalme wa giza, anamtazama anachokifanya Mungu. Mungu akaweka watu, kaumba mtu. Maandiko anasema akamuumba mtu wa namna gani? Mtu wa mfano wake. Tunarudi kwenye lile neno mwanafunzi wake, anayefanana na yeye. Haleluya! Mtu ambaye kwa tabia ni Mungu, mtu ambaye kwa kuwaza na waza kama Mungu, kiongea naongea kama Mungu, vyovyote alivyo yuko kama Mungu. Kamuumba mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, akamuumba. Yule mkuu wa giza anaona kinachoendelea. Baadaye akasema, si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Sasa angalia hayo maneno. Mungu akaumba mtu wa kufanana, halafu akamuumbia msaidizi wa kufanana. Unaona Mungu anavyofanya? Anafanya mtu ambaye lazima afanane na Mungu, na hata msaidizi anayempa naye pia anafanana naye kwa namna ile ile, ni mfuasi wake kama na yeye anavyomfuata Mungu. Haleluya! Ni mwanafunzi wake kwa namna ile ambavyo na yeye ni mwanafunzi wa Mungu. Anafanya anayoyaona kwa Mungu, anaongea anayoyasikia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu msaidizi naye anafanya anayoyaona kwa huyu kama huyu anavyofanya anayoyaona kwa Mungu. Huyu msaidizi anaongea anayoyasikia kwa huyu kama huyu naye anavyoongea anayoyasikia kwa Mungu. Ndiyo kitu inaitwa kweli. Kichochote ikisha deviate, ikishachepuka, ikachepusha hata kidogo, ikaleta kitu kisichotoka kwa Mungu, uongo umetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uongo ni deviation yoyote kutoka kwenye kilicho cha Mungu, hata kama ni kuchepuza kidogo, lakini kikaanza kuingia kwa namna ambayo watu watasema hii ni kidogo sana, Lakini kaanza kuingia isiyotoka kwa Mungu, tayari uongo umeingia. Na watu wanaelewa nachohubiri. Akaumba mtu wa mfano wake Mungu, ambaye kila alivyo inatoka kwa Mungu, kila anavyofanya inatoka kwa Mungu, kila anakitembea ni mtembeo wa kimungu, vyovyote alivyo ni namna ile inayotoka kwa Mungu. Anaishi katika kweli. Haleluya! Anaishi katika kweli, anakaa katika kweli, anakaa ndani ya Mungu. Anaishi katika kweli, anakaa katika kweli, kwa hiyo anakaa ndani ya Mungu. Haleluya! Akamuumbia msaidizi vile vile wa kufanana naye, atakayefanya anachokiona kwake na kukisikia kwake, atakayetembea kama yeye, atakayekuwa na mtazamo wa kimungu kama wa kwake na kadhalika. Naye anakaa katika Adamu, Adamu anayekaa katika Mungu, kwa hiyo na yeye anakaa katika Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa yule mwongo na baba wa uongo akaja kumwambia kile kile alichoambia malaika. Malaika aliwaambia tutakuwa wakubwa sana, tutatawala, tutakuwa juu sana. Nadhani ndio maneno aliwaambia, wakaona kweli kabisa. Wakimwangalia mtu mwenyewe wakaona kama inaelekea elekea, wakakubali. Maneno yale akayaleta kwa yule, sio kwa yule mtu, ila kwa msaidizi wa yule mtu. Haleluya. Kamwambia maneno yale yale, bila shaka aliyowaambia malaika. Najua Mungu alisema msile, si ni sawa? Akasema hapana, alisema tule yote isipokuwa huu hapa. Haleluya. Yule mdanganyifu akamwambia hicho alichoambia kuna alichowaficha. Mungu alikuwa hataki muwe kama yeye, maana alijua mkila hii hapa aliyowakataza mnakuwa kama yeye, mkijua mema na mabaya. Kuwa kama Mungu tafsiri yake nini? Si ndio ile nitapandisha kiti changu kiwe kama kiti cha Mwenyezi. Kile kile alichoambia wale malaika ndicho anawaambia hawa, mtapandisha kiti chenu kitakuwa kama cha Mungu. Hakuleta jambo jipya, alileta lile lile alilowaambia malaika, ndilo pia lilokuja kumwambia yule mama. Haleluya. Alipomwambia yule mama, yule mama kawa amesahau ameumbwa ili awe mfuasi wa yule mwingine. Haleluya. Akasahau, akasikiliza yale maneno ambayo anaambiwa na huyu mgeni, kaanza kutamani kuwa kama Mungu. Lile neno kutamani likaanzia hapo. Hiyo kitu naita tamaa ndipo lipoanza kumwingia mwanadamu. Neno hilo tunaloita maarufu tamaa likaanzia hapo.
Hilo neno ambalo kwa umaarufu wake linaitwa tamaa, likazaliwa mara moja, likaingia ndani ya utu huo mwanadamu wa yule mama. Katamani kwa chakula yale matunda, katamani kwa kama Mungu yanafaa kwa maarifa, kujua mema na mabaya, yanapendeza hata kutazama, ya tamaa macho ikawa kubwa. Katika mchakato mzima akachukua moja akala, ili athibitishe ukiala hufi kama Mungu alivyosema mkila mtakufa. Akayala akaona hakufa, akasema yule jamaa kumbe amesema kweli. Maana nadhani akili yake ilikuwa inamwambia kwa kuwa Mungu alisema mkila mtakufa hakika, yaani ni kila tu na katika. Akala akaona hakufa, akala akaona bado hakuna kilichoondoka, bado yuko vizuri sawa sawa kama alivyokuwa, hakuna kilichobadilika. Kuna siku moja waumini wawili miaka fulani kwenye kanisa hili linalochunga, waumini walikuwa zaidi ya wawili, lakini mmoja alikuwa ndio msemaji, anamwambia na anawaambia na wenzake waliokuwa nayo pamoja naye. Miaka zaidi ya 10 na kitu imepita, anawaambia hivi, kulikuwa na changamoto fulani kama aliyokuwa anahubiri Mkande juzi, kulikuwa na mfumo fulani hivi uliokuwepo ambao ni kama kulikuwa na namna fulani nataka kufanyiwa mabadiliko kuhusu zaka na matumizi yake na vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakawa na kadibeti kao sehemu, yule mmoja akamwambia, mimi mbona silipi zaka na bado naendelea kupata hela na barikiwa. Haleluya. Sasa ukisikiliza hiyo haitofautiani na ile nasema mbona nimekula lakini sikufa, mbona silipi zaka lakini bado nabarikiwa, mbona nimekula tunda sikufa. Haleluya. Ameanza kuamini uongo, nimekula sikufa. Alichosema huyu nyoka bila shaka ni sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kilichotokea, akaenda kwa ujasiri mkubwa, nimekutana na nyoka amenifumbua macho, tulikuwa tumedanganywa. Haleluya. Tulikuwa tumedanganywa, nyoka amenifumbua. Sasa lifestyle imegeuka kuwa uongo. Kwa hiyo lifestyle si maneno mtu nani, uongo si maneno mtu anasema yasiyo ya kweli. Uongo pia inaweza kuwa ni mtindo wa maisha usio wa kimungu anaoishi mtu, na halafu asisikie kuhukumiwa ndani mwake kwamba yuko nje ya njia. Hivi hamjui kwamba kuna watu wana mtindo wa maisha usio wa kimungu na hawajisikii kwamba wako nje ya njia, na bado wana ujasiri mkubwa hata mbele za Mungu na mbele za kanisa. Hata wakifanya huduma wana ujasiri, hawasikii hukumu ndani yake. Kwa hata lifestyle inaweza kuitwa uongo. Kwa kabla hujasema ile imani ya wale ni imani ya uongo, kwanza ufahamu uongo ni nini. Inawezekana wewe miongoni mwa walioko kwenye uongo na wewe umo. Haleluya. Kwa sababu uongo ni vitu vingi sana. Uongo ni vitu vingi sana.
Jina la Yesu libarikiwe. Uongo ni vitu vingi. Kwa muda akatembea na maisha ya uongo, anaishi, lakini ile life yenyewe is a lie, is a deception, ni uongo. Maisha yetu anayoishi ni uongo, anaishi ndani ya uongo, haishi katika kweli hata kidogo. Anaishi ile tu kuishi kwake, kutoka na kuingia na kutenda kwake kote, anatenda kila kitu ndani ya uongo, hayumo kabisa katika kweli, yumo katika uongo, hayumo katika kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Adam popote alipokuwa hajajua kilichoendelea, akaona mkewe anakuja, yuko excited kweli, ana shamra shamra nyingi. Vipi mama, imekuwaje leo? Ah, nimefanya ugunduzi leo, nimepata ugunduzi mpya. Yaani tulidanganywa kumbe. Haleluya. Unaona hii tunda hii hapa eh. Wewe umeshika Mungu umesahau Mungu. Wewe acha maneno hayo, hayo yamepitwa na wakati. Ulishakutana na mtu ameenda kwenye imani fulani, ameokoka miaka 30 iliyopita, amejazwa Roho Mtakatifu, amenena kwa lugha, amehubiri Injili, alafu siku moja anakuja kukwambia sasa ndio nimepata ufunuo mpya, yaani ni kama nilikuwa sijaokoka, sasa ndio nimeanza. Ulishakutana na hiyo? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama kuokoka ndio lakini mtu huyu ana miaka 20 na roho ananena na anahubiri, ameshaleta na wengi kwa Yesu, ameshatoa mapepo mengi, shatenda na miujiza, lakini yote ameyafuta. Anasema yale yote nilikuwa sijaokoka, sasa ndio nimeanza kuna kitu nilikuwa sijajua, sasa nimejua. Hubiri Adam. Haleluya. Kitu ambacho anaamini amethibitisha, nimekula sikufa. Bila shaka yule alikuwa ametudanganya kweli, kuna kitu alituficha. Mume wangu, wala usiwe na hofu, tule hii hapa, onja. Mimi nimeshamaliza la kwanza, nimeshameza. Chukua na wewe. Yule akaangalia yale maneno akaona ni kweli. Si Mungu kweli alisema tukila tutakufa? Mbona mwenzangu kala hajafa? Kumbe hata definition ya kufa haijui. Yaani tafsiri ya kitu Mungu anaita mauti, yeye haijui. Hicho tu Mungu anaita mauti hajakifahamu. Haleluya. Kwamba kitendo tu cha kuishi ndani ya udanganyifu haina tofauti na kuishi katika mauti. Kuamini uongo na kutengeneza lifestyle ambayo ni uongo tayari ni mauti by itself, ni mauti tu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajui kufa ni kitu gani. Kwa hiyo akayaamini yale maneno, ushahidi aliyojionea mwenyewe kwa macho yake, mke wake yuko na afya nzuri sana, wala hajatetereka na ameshameza tunda, ikamthibitishia hii kitu haiui wala mpango wa kufa haupo. Mungu tu alituficha jambo, akasema mama, nipe mai nini hone maihane nipe. Kampa, kala kala, kamaliza. Ile anameza, wow. Ile anamaliza kumeza wote wawili, na yule ambaye ana masaa hajaona kilichobadilika yakambadilikia. Huyu naye amemeza sasa hivi yakambadilikia. Wakaona utukufu wa Mungu umewaondoka, neema ilikuwa imewafunika imehama, furaha ya kuishi na Mungu imeondoka. Siku hizi tunaita furaha ya wokovu. Wao nadhani walikuwa hawatumii neno wokovu, walikuwa wanatumia kuwa na Mungu tu, kwa sababu walikuwa wanakaa na Mungu tu nyakati zote. Ile furaha wanaipata kwa kuwa pamoja na Mungu haipo tena.
Amani ilikuwa imejaa, imepotea. Mara umeshazungukwa na giza la ajabu, si giza la kuona kwa macho, lakini giza la rohoni limewafunika. Maisha yametishika, wako katika mazingira hawawezi hata kueleza ni kitu gani kimewapata. Mara wanajiangalia wakajiona namna hawajai kujiona hata siku moja. Miili yao wako uchi kwa namna ambayo wao kwa macho yao hawakuwahi kujiona hivyo hata siku moja. Ujuzi wa mema na mabaya umewaingia, maana mti wenyewe unaitwa ujuzi wa mema na mabaya. Wakaanza kujua aibu ya kuwa uchi na heshima ya kuvaa, jambo ambalo walikuwa hawajalijua. Haleluya! Wakasikia mara tu bado wanashangaa shangaa, wakasikia Mungu amekuja. Wakamsikia, sijui walikuwa wanamsikia kwa dalili zipi, zile dalili ambazo wanamsikiaga Mungu akija, wakazisikia, wakajua Mungu amekuja. Wakasikia sauti ya Mungu akitembea katika bustani. Walikuwa wanasikiaje? Kwa dalili zipi? Wanaelewa wao. Wakamsikia Mungu kaja. Zamu hii hawakuti kama alivyozoea kuwakuta. Zamu hii hawaonani na Mungu kwa namna alivyozoea kuonana na Mungu. Zamu hii hawana uwezo wa kufurahi mbele za Mungu kama alivyozoea kufurahi mbele za Mungu. Zamu hii hawezi kuchangamka tena mbele za Mungu kama alivyozoea kuchangamka. Wakajitazama wakasema, tunasimamaje mbele za Mungu? Hali hii tulionayo, tunasimamaje kwa Mungu? Vichaka vilikuwa si haba, vilikuwa vya kutosha. Wakakimbilia kichaka kimoja hapo, wakajificha ndani. Wakati wamejificha, wanajaribu kukata majani mle nyuma ya kichaka walichojificha, wanashona shona. Sio walikuwa wanashona kwa kutumia nini? Zamani nakumbuka tulikuwa tunavaa kofia, tulikuwa tunajifanya wanajeshi tukiwa watoto, tunacheza. Unachukua majani ya migomba fulani, ya migomba ya mmea wote fulani, makata vijiti vya nyasi vile, tule tunyasi mnaunganisha unganisha hivyo mpaka unatengeneza kofia yako ya kijeshi. Haleluya. Tulikuwa tunajitengeneza kofia zetu za kijeshi kwa utaratibu wa kuunganisha kwa kutumia vijiti, tunaunganisha majani. Nadhani walifanya kitu hiyo. Wakaungaunga wakaungaunga wakaungaunga, wakatengeneza nguo za majani wakavaa. Lakini nguo za majani haziwezi kuwa mbadala wa utukufu wa Mungu. Ni uongo, nao ni uongo mwingine. Haleluya! Kile kitu cha kimungu kilichowafunika hakiwezi majani akachukua nafasi yake. Ndio maana kuna vitu tunavifanya, tunajaribu kuvifanya vichukue nafasi ya Mungu, lakini ni uongo. Ukiwa na huduma nzuri, ukatoa mapepo mengi, ukahubiri watu wengi wakakusanyika, unajisikia kama umefanya, Mungu yuko pamoja na wewe. Kumbe wala sio kigezo cha kuwa Mungu pamoja na wewe. Unaelewa? Hamna ridhika, utaki hata kumtafuta Mungu kwa sababu ukihubiriwa anapona. Kumbe hivyo ni vitu viwili tofauti, havifanani. Ni vazi tu la majani unadhani umevaa. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Unaacha kumcha Mungu, lakini una huduma nzuri, halafu inakudanganya. Kuna mtu mmoja tulikuwa tunaongea hapo, anajaribu kunithibitishia kwamba anachokiamini ni cha kweli. Wakati vithibitisho vyake vyote ananieleza mambo Mungu anamtendea. Sasa mambo Mungu anakutendea yanahusianaje na kuwa katika kweli? Haleluya! Kwani Mungu hawapi mvua wabaya na wema? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa watu wa Mungu? Kwani Kora muujiza wa kuvuka bahari ya Shamu sinali uenjoy? Kwani alitoswa pamoja na Wamisri?
Lakini Kora alikuwa mwema. Ule muujiza wa kutembea ndani ya bahari na kuvuka salama, salienjoy muujiza ule. Kwani Yesu watu waliotendea miujiza ni wangapi? Soma Biblia yako vizuri, Injili zile. Wanaletwa watu kwenye vitanda, kwenye machela, kwenye wanapona wote. Lakini mwisho wa siku Yesu anataka kanisa sasa. Alijaza Roho Mtakatifu, alikuwa wangapi? Si 120. Waliopata miujiza walikuwa wapi? Kama kupata miujiza na kutendewa makuu na Mungu ni kielelezo kwamba unachokifanya ni sahihi na unachokiamini ni sahihi. Wale wote waliopata ile miujiza walikuwa wapi wakati Yesu anajaza Roho Mtakatifu? Limebaki kanisa la watu 120. Vile wale viwete waliotembea walikuwa wako wapi? Wale ambao wagonjwa wao walipona walikuwa wako wapi? Mbona walikuwa maelfu? Wale waliokula mikate peke yao wanaume walikuwa 5,000, na watu waliokuwa wamemwamini Yesu sasa ndio wanafunzi wako tayari kufanya kazi naye ni 120. Wale wanaume 5,000 wako wapi? Si mikate walikula? Usitishike na mambo mema Mungu anayokufanyia, sio indicator ya kwamba umo katika kweli. Haya indicate kwamba wewe umo katika kweli. Biblia inasema ni rehema zake kwamba hatuangamii, kwa sababu fadhili zake. Haleluya! Fadhili zake zikoje? Eh? Ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii, sawa, kwa sababu rehema za fadhili zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Sasa unakutana na rehema za Bwana, fadhili za Bwana, wewe unaziita haki. Unakula kwa rehema za Bwana, unatendea miujiza kwa rehema za Bwana, unageuka na ziita haki, unatosheka nazo, unaacha kutengeneza mahusiano na Mungu kwa sababu kuna mema Mungu anakutendea. Unajidanganya Mungu yuko pamoja na wewe, anatendea. Sawa, yuko pamoja na wewe, lakini wewe uko pamoja naye? Unaelewa vizuri? Wale 4,000 waliokula ile mikate walikuwa wapi Yesu anapaa mbinguni? Mbona hawakuwa naye? Si walitendewa miujiza? Kama miujiza ndio kipimo, kama Mungu kukubariki ndio kigezo, si kuna watu walikula wakashiba? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza sasa kuanza kunielewa kwamba kuishi kwenye udanganyifu ni jambo ambalo linahitaji mtu ajifunze kumjua Mungu, aweze kupambanua kipi ni udanganyifu na kipi ni kweli. Vinginevyo tutaishi katika kweli tukidhani tutaishi katika uongo au udanganyifu tukidhani tumo katika kweli. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa Yesu akawaambia, mtaweza kuwa huru kutokana kuifahamu kweli mkikaa katika neno langu, mkawa wafuasi wangu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Tutaendelea siku nyingine tukikutana tena.